Haleluya. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 9. Kipindi chetu cha Utupe Riziki Yetu ya kila siku kiko hewani, na mimi ni Mwalimu Baraka Mbonaliba kutoka Word Eternal Ministries. Asante kutufuatilia na karibu kwenye mfululizo wa leo, tukiendelea na ile sehemu ya tatu ya kufanya kazi kwa bidii, na tumeshaongea mambo mengi, si rahisi kuyarudia. Lakini kubwa tumesisitiza ya kwamba kazi ndio njia ya mafanikio yako kujia kutoka rohoni. Baraka ambazo Mungu anaamuru zikujilie ni katika kazi. Kwa hakikisha unafanya kazi sana kidogo, unafanya kazi kwa bidii. Na nikupa mistari kadhaa, lakini pia nikakupa tafsiri pana ya nini maana ya kufanya kazi kwa bidii kulingana na barua ya pili ya Paulo mtume kwa Wathesalonike sura ya 3 mstari wa 10 na kuendelea mpaka mstari wa 15. Mambo ambayo tumekuwa tukiongea jana na siku za nyuma zilizopita. Leo nataka tena nikupe jambo jingine. Ukishatoa sadaka ya shukrani, ambayo ni jambo letu la pili kwa kufanya agano la utajiri na Mungu, kuna jambo litatokea. Na jambo hili si jingine, Mungu atadondosha mbegu ndani yako kwa njia ya wazo au ya neno lake. Mungu ataachilia neno lake la kukufanikisha. Hilo ndio mtaji. Watu wengi sana hawafanyi biashara, watu wengi sana hawaanzi shughuli zao zenyewe wakisema hawana mtaji. Mtaji wa kwanza wa kiroho ambao Mungu anampa mtu sio fedha, sio vitu vinavyoonekana, vinaweza vikaja kama sehemu ya mtaji, lakini kikubwa sana ambacho Mungu anakupa ndani yako ili kikufanikishe ni neno ambalo linazaliwa ndani yako kama wazo. Hilo likija, anza kulitekeleza mara moja. Wazo likija la kitu cha kiuchumi, anza kulitekeleza mara moja. Mungu akamuuliza Yeremia kwenye ile kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 11, unaona nini? Angalia anavyotaka kuanza kufanya kazi na Yeremia, hamuulizi kitu kingine chochote. Anamuuliza mara mbili kwenye sura moja hii ya kwanza, unaona nini? Sura ya kwanza mstari wa 11, tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Alafu Mungu akamwambia, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema. Kwa nini? Kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Angalia, umeona nini? Nimeona ufito wa mlozi. Mungu anasema hilo ni neno langu nililoweka ndani yako, nami naliangalia ili nilitimize. Ukishatoa sadaka ya shukrani namna hii, umekaa kwenye agano la utajiri, Mungu ataachilia wazo, neno lake la kukufanikisha, picha yake ya kukufanikisha, na hii ni kwa njia ya neno. Ukiona kama Yeremia, Biblia inasema sasa Mungu atatimiza, maana analiangalia neno ili alitimize. Unatakiwa uanze kulifanya litokee. Anasema neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akasema, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi. Naona alivyoona ile sufuria na mdomo wake maji yanatoka kaskazini, ndicho Mungu akamwambia toka kaskazini mabaya yatakuja. Kwa Mungu anaangalia jinsi unavyoona ili aweze kukutimizia kile ambacho unakiona. Anakileta ndani yako, sharti ukione ili Mungu aweze kukitimiza. Mithali sura 23 mstari wa 7, jinsi anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya vile unavyoona. Na ukishatoa sadaka hii, Mungu atakupa picha yako unavyotakiwa kuwa. Utaanza kujiona kesho yako, utaanza kuona nini unatakiwa kufanya, utaanza kuona kwa njia mbalimbali, mawazo, kwa ndoto, kwa maono, utaona unachotakiwa kufanya. Anza kusikiliza na kuangalia nini Mungu anakusemesha baada ya kutoa sadaka hii ya shukrani. Na sasa ukishaona, ukishasikia hiki ambacho Mungu ameachia ndani yako cha kufanya, anza kutekeleza mara moja. Usisubiri, anza kutekeleza mara moja.
Usomea kitabu cha Yoshua. Unakumbuka Yoshua baada ya kuwa amepewa maelekezo na Bwana na anatakiwa kuwavusha wana wa Israeli. Unajua, moja ya kitu ambacho Mungu alimsemesha Yoshua ni kuanza kuwapeleka Israeli. Walikuwa pale Gilgali karibu na mto Yordani, wanatakiwa kuvuka. Biblia inasema kingo za mto Yordani zilikuwa zimefurika maji, yamejaa. Wana wa Israeli wanatakiwa kuvuka. Mungu akatoa maelekezo kwamba sasa ni muda unatakiwa mvuke. Makuhani wabebe sanduku la agano la Bwana. Alafu akasema waende wakanyage kwenye kingo za mto wa Yordani uliokuwa umefurika. Biblia inasema walivyokanyaga zile kingo, maji yakatindika, maji yakawapisha njia, wakapita pakavu, na Israeli wote wakapita mbele yao wakavuka. Baadaye makuhani wakavuka. Wangeogopa maji yaliyofurika, wangeogopa jinsi Yordani ilivyokuwa inawatisha na yale maji, wasingevuka. Lakini kitendo cha kuweka hatua ya kwanza kwenye kingo za mto kilisababisha maji yakimbie na wao wapite. Na ndivyo ilivyo. Mungu akishaweka wazo ndani yako, anza kulitekeleza. Angalia kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua sura ile ya 3 mstari wa 14, Biblia inasema, tuanze na mstari wa 13, inasema itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukua sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, Bwana wa dunia yote zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika. Maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Wakati gani? Nyayo za makuhani zitakapokanyaga, makuhani waliochukua sanduku zitakaposimama katika maji ya Yordani, ndipo hayo maji yatasimama kama chuguu, yatawapisha. Manake wakiogopa kufanya hatua ya kwanza kukanyaga maji, hawatavuka Yordani, maji hayataondoka. Lazima ufanye hatua ya kwanza ya kuanza kutekeleza kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya. Haijalishi kuna kelele kiasi gani, haijalishi unaona maji ya mafuriko ni mengi kiasi gani, anza kufanya, na Mungu anakukuta njiani kutimiza kile ambacho umekifanya, na ndivyo ambavyo unafanikiwa kiuchumi. Mungu akubariki na kuombea sana, uwe na siku njema, uwe na ujasiri wa kuanza. Karibu kesho kwenye kipindi chetu tena saa 12 asubuhi. Amen.